Mimi ni mwana Kenya na mimi ni mgombea urais huru. Nimekuwa msomi kwa miaka mingi. Mwalimu Julius Nyerere katuambia dhamana ya nchi ni kuwa na vijana wenye malezi bora, siha njema na bongo kali. Kwa hivyo mimi nikifikiria nchi hii kwa kizazi kimoja kijacho inaweza kubadilikaje kutoka kwa third world primitive nation ikuwe first world nation, jibu langu ni kwamba ni lazima tujenge na tuwekeze kwa kizazi kipya cha vijana na wanawake. Mimi binafsi sina haja ya kufanya chochote kuhakikisha hakuna ukabila. Mbu ndio analeta hii ugonjwa inaitwa malaria, si ndio? Sasa shida yetu sisi katika Kenya tunapiga mdomo malaria, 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 malaria. Sasa tutamaliza malaria namna gani? Lakini malaria ya ukabila haiwezi isha msipomwondoa mbu ambaye anaeneza huo ukabila. Tarehe 8 mwezi wa 8 bwana, kama Wanakenya mnataka kuondoa ufisadi, ondoeni wezi bwana. Kama mko na wezi sasa, kama hapa kwa hii studio yenu kuna jamaa mwenye anaiba bwana, na mnamjua jamaa mwenye anaiba, badala ya kumuondoa mnaenda hapo ati mkutano ya management, ati ndio mtoe policies za vile mtadeal na wezi. Hiyo ndio upuzi ambayo hizi serikali imekuwa ikifanya miaka 54 imeisha.